Yani kama yani umesema sahihi kabisa, lakini nikazungumzia sisi sio kama wale mgumba kapata mimba mate mji mzima. Sisi ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo sasa hivi hatutaki kusikia zile robo fainali, sisi tunataka kusikia nini? Timu kwenda mbele. Kwa hiyo tutaangalia, tutadili na mpinzani ambaye ataikuja mbele yetu. Kikubwa ongera washabiki wametikia, wanachama, benchi la ufundi limefanya kazi yake. Bila shaka benchi la ufundi litaangalia mentality ya in short, mimi nimeridhika yani kwa wachezaji wote. Ukiniambia toa max wote nitawapa asilimia kubwa, nitawapa max za juu juu sana, ila Clatous Chota Chama ndo nitampa nyingi zaidi, na mtu ambaye nitamlepo kwenye hali ya chini Fred Kouablan bado mzito.
Unaendelea kusimamia pale pale kwamba hujaridhika naye.
Aha, yani nilikwambia hivi, mimi mchezaji naangalia katika engo nne. Yani nikimuona tu mchezaji dakika 5 tu nasema huyu wazungu wamo, la kwanza. La pili nitakwambia huyu tumpe muda. La tatu nitakwambia huyu tumpe muda zaidi. La nne nitakwambia huyu tumepigwa. Pa Omar Jobe wazungu wamo. Babakar Sarr tumpe muda. Chama usimzungumzie la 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 Chama yani Fred tumpe muda.
Twende. Babakar Sarr tumpe muda kidogo.
Fred Michael Koublan tumpe muda zaidi. Unaona? Alafu Joseph Gede tumepigwa. Sikiliza.
Naipeleka timu.
Sikiliza. Huwezi kufunga uchi wa mlevi. Samani. Yaani kapewa mali yeye mwenyewe hii hapa. Utashindwa. Utashindwa yani wewe na nani?
Wanasema mbona Fred kwenye mechi ya FA pale Chamazi naye aliipata ile ile na akapiga huko mashariki ya mbali.
Aliscore. Aliscore. Lakini bado tunasema kwamba viongozi wetu wamefanya kwanza kitu kikubwa, kile kitu ambacho ile kuna kitu kinaitwa operation plan, ili timu kwamba hii stand ya kwanza ni wapi. Wenyewe walisema nusu finali, lakini mimi kwa kosi hili bwana naona yani kwa mchezo huu hii ngoma naiona finali.
Hili la leo hili.
Yeah.
Ukiangalia wale walioko kwa wanaongoza makundi kule, ukiachana na ambao mko kundi moja kwa maana ya ASEC Mimosas, yupi ambaye unaona huyu tunamtama?
Kikubwa mimi bwana namwombea sana Al Ahly kuliko Mamelodi. Why? Yes, mimi ni mtu wa football sana kwa kuangalia, yani waga nafuatilia sana hizi timu.
Hakuna Petro.
Mamelodi hata akienda ugenini hapaki basi.
Lengo lake ni lile lile.
Yani ile transition to attack kubwa, transition to defend kubwa, zone marking kubwa, anashambulia popote. Lakini Al Ahly anacheza kwa mahesabu. Nyumbani anacheza vipi? Na sasa na haya mashindano mbwa mkali kwako. Ina maana akija tu hapa nimemaliza kazi. Ndio maana namtaka sana Al Ahly. Yaani amepona pona sana Petro namtaka.
Au kwa sababu umemzoea zoea.
Mambo
Umemzoea zoea hivi karibuni.
ya kawaida vipi? Ahmed Ali vipi taarifa zake, amezimia au bado yupo mzima?
Mashine ya kuongea haijawahi kuzimia.
Kumbe hivyo ni vitu hivi ni vitu vya kawaida sana.
Hivi MZEE wa SALUTI, na wewe umeuzwa?
Hapana.
Hujauzwa?
Hapana.
Wewe uko mzima kabisa?
Mimi mzima kabisa.
Lakini timu imenunuliwa?
Hapana.
Haijanunuliwa?
Aha, ngoja watu ni wape kidogo elimu kuhusiana na hili. Nawaambia, nawapa somo kwanza. Kuna kitu kinaitwa kumiliki hisa. Hilo ni somo nawapeni kidogo tu, mengine mtakuja ofisini kwangu. Ukishasema kwamba nimemiliki hisa, ina maana nimenunua kitu fulani. Aha. Sasa tajiri kanunua hisa, ina maana kanunua timu. Lakini sasa katika kununua tunaangalia sasa ratio 51 na 49, ipi kubwa? Kitu ambacho kinachowaumiza watu wengi sana ni shule. Alafu na hivi vilabu vyetu asilimia kubwa hawajaenda shule. Yani yes.
Hilo tutakuja ofisini tutazungumza vizuri.
Mtakuja ofisini, lakini in short mpira umepigwa wa kutosha.